Asante. Tuna amani wote. Ndio maana tumesema sisi ni mama zenu. Kwa hiyo hapa ni furaha tu. Karibu.
Wanafunzi mmependeza sana, nawapenda sana watoto wangu. Kutokana na muda mchache na sisi tuko wengi hapa katika kuongea, naomba niongee kwa uchache. Watoto wangu majumbani, mmekuwa waoga sana kutoa taarifa endapo mnaona kuna unyanyasaji wa kijinsia katika familia. Unatakiwa haraka sana utoe taarifa kwa mtu yoyote wa karibu yako. Naomba nikupe mfano mdogo tu. Baba yako mlezi, mama yako au mlezi wako yoyote anapokukuletea zawadi, anatakiwa zawadi akupe hata sebleni na mama yupo, au anatakiwa akupe zawadi peke yako na akwambie uifiche usimuonyeshe mtu. Anatakiwa kila mtu ashuhudie kama baba leo amemletea binti yake zawadi. Kwa nini mzazi wako au mlezi wako akuletee kitu alafu akwambie ficha, alafu na wewe ufiche kweli? Hivi huwezi kujiuliza kwa nini ameniambia nifiche? Ana maana gani? Kakuletea baba zawadi, kakwambia ficha, tafuta muda wako, mama katulia, mfate. Kakuletea mjomba zawadi, kakwambia ficha, tafuta muda, mfate shangazi kwa utaratibu, muelezee. Naomba niwe nimeishia hapa kwa uchache, ila tutarudi wakati mwingine.